Aisee. Oi, oi, oi. Mambo vipi mani? Ni siku nyingine. Msishangae, karibuni tule. Tule au tunywe. Hivi hapa nakula na kameramani, hapa nakula na kunywa. Hapa ninakunywa. Karibuni tunywe supu aisee mani. Unajua nini? Bado tupo ndani ya Kigamboni na tunaendelea kustiki ndani ya Kigamboni ndani ya mawiki haya. Bado tunaendelea kukaa Kigamboni mani. Na nikwambie kitu kimoja. Kigamboni wakarimu sana mzee. Wamenikaribisha supu hii hapa. Supu ya bure nishapewa. Au sio bwana? Nimepiga supu ya bure hii hapa. Kama ninavyokuambia mani. Na unajua nini? Huwezi kuingia Kigamboni bila kukanyaga samaki. Huwezi kuwa Kigamboni bila kukanyaga samaki. Ila unajua ni nini? Mimi sijakanyaga samaki mzee. Unajua kwa nini mane? Nimerushwa na Sell and Buy mzee, wamenipaisha, wamenidulisha mpaka hapa Kigamboni nimefika bila kuwakanyaga samaki mane. Wamenikodishia ndege mpaka hapa nimetimba. Na leo tumekuja kuwatembelea mama ntilie hapa, wanapika mamsosi manini, au sio mane? Tutapata kuzungumza nao na kujua kitu gani ambacho kinakuwa kina happen katika pande zao mane, au sio bwana? Lakini nikwambie kitu kimoja, usisahau kabisa kama niko dhamini mkubwa wa Sell and Buy ambao wanasababisha mpaka sasa hivi naendelea kuvimba na kunywa supu hapa nafanyeje, au sio? Sell and Buy ni kina nani sasa? Ni wale mabingwa wa kuuza na kununua bidhaa ambazo zimetumika mani, au sio? Kama unahisi kabisa una gari lako, una pikipiki yako, una ndege, una nyumba, una nini, unaweza ukacheck Sell and Buy kupitia namba ambazo zinapita chini ya screen yako na mchongo mzima utakuwa umekaa yechu yechu, au sio mani? Jina langu mimi naitwa Daki the One na hii ni Aisee. Nyuma ya kamera unajua yuko nani sasa? Ni yule yule mkale Wade, wanamuita Kabocha. Unaweza kumcheki kwenye Instagram yake, anatumia kabocha_tz. Lakini mimi pia unaweza kunicheki katika Instagram yangu, natumia Daki the One. Unaweza kunicheki alafu tukapiga story mbili tatu na mchongo mzima ukawa umekaa sawa. Unajua nini mani? Hebu watu wasikilize kina mama hapa wanasemaje, au sio mani? Navuta kiti changu kama hivi, siondoki bila kiti. Supu yangu hiyo nakuja kuinywa hapo. Yaani atakaye kunywa hii supu hapa, imekula kwake. Habari ya saizi mama?
Vipi hali?
Salama. Kwanza kabisa niseme kwanza shikamoo.
Baba kwema.
Kwema. Bwana mama, kwanza nashukuru kwa kunikarimu, nashukuru kwa kunipokea vizuri. Kwa sababu mmenipokea vizuri na supu mmenipa nimekunywa.
Ndio.
Kwanza nikasema asante sana mama.
Haya.
Mama, naona hapo ulikuwa unapika chapati. Chapati zilikuwa ni chapati, zilikuwa nini zilikuwa unapika?
Mwanzo nilikuwa napika chapati. Baadaye nikaanza kubabua mandazi za sambusa kwa ajili ya kesho.
Mandazi sambusa ndo mandazi gani hayo jamani? Hebu tuambie vizuri.
Nguo za sambusa zinaandaliwa kabisa kwa ajili ya kesho.
Kwa ajili ya kesho. Ngoja nisogee karibu kidogo. Nahisi na ili jiko nalo kidogo nalo likae mbali, lisije likaniunguza, mambo yaweze kwenda sawa. Mama, kabla ya yote ningependa kwanza ujitambulishe kwa jina lako, ila watu ambao wanakutizama sasa hivi waweze kujua kwamba wanamtizama nani na anaishi wapi na maeneo gani.
Naitwa Masele, naishi Tungi Panama, Kigamboni.
Ora, umemsikia anaitwa Mama Sele, anaishi Tungi Panama. Mama. Hii biashara yako inaonekana wateja wengi wanakuwa wanaingia. Hebu tupe siri kwamba nini, kwa nini mbona wateja wengi wanakuwa wanaingia sana hapa? Haujapiga piga kadawa hivi ili wateja wao wanaingia hapa?
Hamna. Kuandaa tu vitu vizuri. Ndio hivyo uswahilini tu vitu bei rahisi rahisi. Ndio hivyo.
Au sio?
Hamna dawa wala nini. Tunaandaa tu vitu vyetu vizuri.
Ni kweli mani, bi mkubwa ni mkarimu. Kwa sababu mimi kanipa supu, kwa hiyo huwezi amini kwamba inaonekana ndio maana wateja wanakupokea kwa sababu ni mtu mmoja mkarimu, au sio bwana? Tuendelee mama. Hii biashara yako namna gani au hii kazi yako na hii biashara yako ya hivi ni unapika tu asubuhi au mpaka mchana unakuwa unapika?
Napika asubuhi, mchana mpaka usiku.
Bwana umesikia?
Unaweza kuja hapa kwa Mama Sele full time kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Unaweza kuja hapa ukajipatia mahuduma mbalimbali, au sio bwana? Mama, hii biashara yako umeanza muda gani?
Sasa hivi takriban mwaka mmoja kama miaka miwili.
Mwaka mmoja, takriban miaka miwili. Na ulianza ulikuwa na mtaji wa aina gani? Hem, tupe ka background kidogo mpaka ukafikia hapa ulipofikia sasa hivi. Tupe ka historia kidogo ka nyuma mpaka ulipofikia hapa.
Sasa msingi mdogo tu. Kidogo sana yani. Tumeanza tu kama kupika tu chai asubuhi, kisha tunaondoka. Chakula mchana, tukaanza kupika mchana, kila kidogo kidogo hivyo hivyo.
Kidogo kidogo inshallah Mungu akafanya nini? Mungu akabless. Tuko live na maisha. Tunapiga look like nobody's business, au sio mani? Mchongo mzima unaweza kukaa yechu yechu, unaweza kukaa yente yente. Mama, hebu niambie, kipindi unaanza kupika hapa ama kipindi unaanza hii biashara yako, ulikutana na changamoto gani na uliweza vipi kuzikabili changamoto zako mpaka hapa ulipofikia sasa hivi?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, kwanza siku unaanza hivi utegemea hata kama mteja atanao hata mmoja. Watu wanapita tu kwanza, mtu anaweza akachungulia, kwani Masele kuna nini? Anambia kuna hiki na hiki. Wanapita. Aenda kwa wenyeji. Si bado si unajua tena ukiwa umeanza. Changamoto nyingi. Unaanza na nini? Unaanza na chai chupa moja, endelea unatafuta wateja, unazoea. Mara
Okay, vipi? Wateja wakopi sana?
kukopa lazima.
Wanakopa lakini wanalipa.
Analipa, wengine ndo hawalipi kabisa. Wengine anaondoka. Kabisa. Yaani ukishamkopesha ndo umemfukuza.
Kwa
Kopesha ndo umemfukuza yule.
hiyo sasa wewe unaichukulia vipi hiyo changamoto ya wateja wanakuwa wanakopa alafu wanakuwa wanakimbia na pesa yao na pesa yako? Hivi ukiwaona huwa hawajishtukii wakaniona vitu fulani, mama anatudai pale nini?
Mimi naambia unakukopa hakukataliwi. Mtu unakopa ila uendelee tu kula pale pale. Unaona siku kwa siku mambo yamekaa vizuri. Ai Masele leo nimekaa vizuri unanigea. Lakini mtu unakimbia kabisa. Sio vizuri. Lakini wewe mtu kopa, lakini endelea kuja kula. Kula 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 kula. Mwisho wa siku umepata mambo yako yamekaa vizuri. Nani leo ula nani? Wewe usiondoke.
Okay.
Hapo unaondoka.
Naona uko na mdada hapa. Ni mwanao huyu au ni nani?
Yupi?
Huyu eh.
Mwanangu.
Nani liu? Nani liu? Baby. Nataka nianze kumuita mama mkwe hapa mzee. Nishapata mama mkwe hapa. Hem, tu basi tupige story kidogo. Mbona kama hivyo kinyonge? Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mzima.
Mzima.
Hemu kaa kidogo hivi, geuke kidogo hivi. Kameraman wangu pale naye akuone sababu
Au nichukue kiti?
wewe simama tu wewe, damu kabisa bado changa hii. Kameraman wangu baada ya kusikia kwamba nataka niite mama mkwe, na yeye sasa anataka kuanza kujishobokesha kwamba tuanze kugombania. Ila nikwambie kitu kimoja bro, usitumie nguvu sana uta lose confidence wewe.
Mimi nakupenda wewe.
Umenipenda eh? Okay, sasa nataka nijue kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Shukuru Chuma.
Shukuru Chuma. Jamani, Shukuru Chuma. Ni yende ndende au sio mani? Leo tunapiga story na wadada na mama hapa kutaka kujua. Hebu niambie wewe changamoto kwako hasa kubwa ni ipi kwako kipindi unapokuwa unafanya hii kazi kwenye wateja? So unajua kuna wateja wengine ni wateja miayusho.
Changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu na wateja wengine wasumbufu. Yaani mtu unamwandalia kila kitu anakuambia dada, hapa si maji kidogo yamwagika njoo ufute. Unafuta. Dada, sijui chumvi ndogo niletee chumvi. Unamletea mwingine, dada, sijui sukari sijui imefanya nini, sukari nyingi. Nitilie tena mchuzi sukari mchuzi wa maharage, sukari nimetia nyingi, unaongeza. Dada, chai nimetia sukari nyingi, niletee sukari nyingine, hivyo hivyo. Yaani changamoto nyingi nyingi.
Sasa kwa hiyo unawashauri nini wateja wa design kama hiyo?
Ndo kazi, unajua kazi yoyote na nini ina mitihani, yani tuseme. Na inabidi ukubaliana nayo.
Hujawahi kumpiga ngumi hata mmoja siku moja?
Sijawahi. Kwanza yani hata kukasirika gani siwezi.
Mama mkwe, nikwambie kitu. I say mimi ninapiga ngumi. Hata naomba uniajiri mimi hapa niwe bodyguard. Ili hao wateja wakizingua na mimi niwazingue. Dada, siwezi kuwafukuza wateja, siwezi kuwafukuza wateja.
Sasa si wasumbufu, nao usumbufu naona msumbua. Dada, kitu kimoja ni hivi. Nataka nijue tu kwamba wewe ulikuwa unatamani kuwa nani ama ndoto yako ilikuwa ni kuwa nani kabla ya kuwa
Mimi ndoto yangu yani natamani kuwa yani mfanyabiashara.
mfanyabiashara. Biashara aina gani? Sababu wafanyabiashara ni wengi na biashara zipo nyingi za kufanya.
Biashara zipo nyingi, ila mtu unavyojipanga unajua hapa nimejipanga kiasi gani nitafute biashara gani ili ikizi na pesa yangu. Kwa hiyo sitasema eti natamani tu niuze sijui duka kubwa nini nini, inabidi mtu nini ujikizi kabisa, yani mahitaji yako yani yatoshe.
Kwa hiyo unahisi kabisa utazifikia hizo ndoto au ndo tayari?
Bado
Bado nini sasa?
yani nipo kwenye changamoto hii, yani najichanga changa.
Unajichanga changa maana lakini lazima utimize ndoto zako.
Nitatimiza, Mwenyezi Mungu akijalia nitatimiza. Unajua kitu chochote sisi binadamu hatujiendeshi wenyewe.
Haya, sawa. Narudi kwako muda si mrefu kwa nimezana na mama hapa. Mama, nafikiri wewe pia mwenyewe ulikuwa na malengo yako, ulikuwa unatamani labda kuwa nani katika kazi yako ambayo umefanya na nini. Msikize mteja hapo utarudi. Ulikuwa unatamani yani kuwa ndoto zako
Mimi ndoto yangu hoteli yangu tu iwe kubwa hii, niweke friji, tafute kampuni ya Coca, ya Pepsi, unaona? Nikuze biashara yangu tu, niwe na friji. Unaona, ndo malengo yangu.
Okay.
Ehe.
Ora, kama alivyomsikia mama hapa amekwambia kwamba ndoto yake ilikuwa anataka ndoto yake iwe kubwa sana. Hoteli yake ipanuke iwe kubwa. Kwa hiyo kabisa kama unanicheki time hii right now, mkazi wa Kigamboni, njoo Kigamboni Tungi maeneo ya Panama hapa, ulizia Mama Sele utamuona. Mama, kwa kumalizia tu, unawashauri nini watu ambao wamekaa nyumbani kwa sasa hivi wanakucheki na wale ambao wamekaa nyumbani wamebweteka, hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma kazi yao? Tukisema kwa watoto wa kike, wale watoto wa kike wa sasa hivi wale tunawaita wadangaji, na tukizungumzia vijana tunawaita wakabaji. Wewe unawashauri nini watu wa design hiyo?
Yaani watu wa namna hiyo kwa kweli sasa hivi hali ni ngumu. Bora kujishughulisha tu. Kujishughulisha tu, wasikae tu wamejipetika. Maana ukikaa sehemu moja lazima maneno yatakufuata. Umeona? Maneno hayakosi. Ukishakaa sehemu moja tu, umehamia hapa, umehamia kibaraza hiki, umehamia kibaraza hiki, utatafuta kugombana na watu. Bora ukiamka ujishughulishe. Sawa.
Okay. Kama ulivyomsikia mama hapa akasema kwamba msibweteke wala msikae kwa sababu maneno yatakufuata, au sio bwana? Mimi nikwambia kitu kimoja. Hii ni Aisee ambayo inakuja kila siku ya Jumamosi kupitia hapa hapa Triple Media, au sio bwana? Usichoke kutuangalia wala usichoke kutufuatilia. Kwa sababu gani? Usitumie nguvu sana cause uta lose confidence. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii ndo time ya kupiga zile zetu ambazo zinaitwa tano kali, au sio bwana? Hizi ni tano kali. Na katika tano kali mzee hazijawahi kumwachaga mtu salama. Mama, kuna maswali yangu nataka nikuulize. Hayo maswali hayajawahi kumwachaga mtu salama. Naomba nikuulize maswali yangu alafu unijibu kama ifuatavyo, au sio bwana? Mama, kwa haraka haraka hivi umetoka zako kazini alafu unarudi nyumbani, maana unamkuta mume wako amechutama, hebu utafanyeje?
Chutama vipi yani?
Yaani umemkuta tu mume wako kachutama, unafanyeje?
Kachutama vipi? Nimetoka kazini.
Yaani unatoka kazini tu papa unamkuta mume wako kani kachutama, yani uelewi kachutama, unamfanya nini hapo kwa mfano?
Na simuulizi mimi.
You what?
Napita tu na shughuli zangu mimi nafanya kazi zangu.
No, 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 no.
Simuulizi. Aendelee kuchutama hivyo.
Mama, jina lako halisi unaitwa nani?
Ashura Abdalla.
Ashura Abdalla. Hilo jina lako lina maneno mangapi?
Me maneno mangapi vipi yani?
Jina lako lina maneno mangapi?
Yote yani ile Ashura Abdalla. Sijui kama ngapi.
Okay, nikusikie mangapi?
Na 9.
You what?
Una hakika?
Dakika sana.
9.
9, 10.
9. Bwana, jina lake lina maneno 10. Sijui kama ni kweli lina maneno 10. Ile dada yuko wapi? Wewe dada, njoo nikutoange na wewe maswali yangu mawili matatu. Dada, Hivi dagaa anavuliwa au anaokotwa?
Dagaa wanavuliwa.
Wanavuliwaje yani?
Wanavuliwa na nyavu, kuna nyavu zile zinavuliwa dagaa.
Ah. Kwa hiyo unaweza kaja ukakuta nyavu wanavulia wapi?
Baharini.
Ah. Okay, sawa. Kitu kingine ambacho nikuulize. Wewe ulishai kujamba kweli?
Ah, nimewahi sana.
You what? Aisee, bwana, wameticha kama hivi katika aisee na mchongo mzima unakuwa umekwenda sawa. Bwana dada, nikwambie kitu kimoja. Hemu hapo hapo ulipo sema neno aisee. Ah no, ongelea kwenye mic yangu.
Aisee.
Bwana, mama, hapo hapo ulipo msema neno aisee.
Aisee.
Ah, unaniangusha bwana. Sema tena.
Aisee.
Aisee. Bwana, dada na mama wametisha kama hivyo. Lakini pia kama unahisi stories zao zimekugusa kwa namna moja ama nyingine, basi usiache kututafuta ama kutuandikia comment pale Triple Media ili mchongo mzima uweze kukaa sawa na kutuambia kwamba ni wapi ambapo unaweza kupatikana na tukafanya mambo yakakaa sawa sawia, au sio mane? Lakini pia nipende kuambia kwamba usisahau kabisa kwamba nipo hapa kwa udhamini mkubwa wa Sell and Buy ambao wananifanya mpaka sasa hivi naendelea kuvimba, naendelea kupeperusha bendera hapa mjini, au sio mane? Lakini jina langu mimi naitwa Daki the One. Lakini nyuma ya kamera kuna mnyama mkale wade Dingilai anaitwa Kabocha. Unaweza kumfollow katika Instagram yake kama kabocha_tz. Lakini mimi katika Instagram yangu unaweza kunifollow kama Daki the One. Alafu unaweza kanicheki pale na tukapiga story na mchongo mzima ukawa umekaa sawa, au sio bwana? Nipende kukwambia kitu kimoja, usiache kuendelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari zetu, au sio? Until the next time, see you again.